TV hapa namuona Shetani wa Yanga kama ambavyo unavyoona anasujudu, anaomba dua ili basi pengine leo timu yake ya Young Africans iweze kuondoka na matokeo na kufuzu kuelekea kunako hatua ya robo finali. Shetani,
Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. We Mungu, we Mungu, we Mungu, we Mungu, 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 Mungu aliumba mbingu na ardhi. Ukaumba kila kitu. We ndo Mungu, we ndo uliumba Kilimanjaro, ukaumba mwanamke, mwanamke. Mungu, Mungu, Mungu. Wana Yanga, wana Yanga leo tuna jambo letu Jumamosi. Tunaomba huyu Mwarabu apigwe kuanza Jumatatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mungu, Mungu aliumba mbingu na ardhi. Tuna jambo letu wana Yanga. Tunataka furaha. Tunataka kwenda robo finali. Asante Mwenyezi Mungu. Hey, ya Rabbi, ya Rabbi, Allahu Akbar. Hey, Mwenyezi Mungu. Leo wananchi tuna jambo letu. Manara TV. Hii gusa achia inakuja kunyanyasa. Hii gusa achia mpaka robo finali. Gusa achia mpaka nusu finali. Hii ndio inaitwa gusa achia. Watu wote wanaoangaliaga ya ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ya nawaambieni ukweli. Ya tulia, nataka niwaambieni watu wote wanaoangaliaga kung fu. Sio kama nielewa. Kuna ule Bruce Lee wake anaitumiaga ile gusa achia. Gusa achia, papa papa anagusia. Sasa mimi nawekeni hadi. Sitaki kuongea mengi. Kaka, Uchebe, nawaambieni makoro wote. Leo usipompiga mtu kuanza Jumatatu. Naomba shabiki wa makoro wataponiona. Wataponiona, tulia. Dogo tulia basi. Wataponiona wachukue glass 7, kikombe cha kahawa na chupa ya soda weke kwenye kinu. Wavitwange. Vitwangwe kwenye kinu hivyo vitu na glasi za, wachukue sumu ya panya waweke, wakoroge, alafu waninyweshe viingie tumboni mpaka nifwe. Sio kama nielewa? Mbele ya Emmanuel Muwe tajiri wa kuuza mahindi Manzese. Mamangu mzazi akisema mwanangu amemuua, kofi. Mwanangu Rabi akisema baba yangu, kofi. Na serikali yetu unaotuletea amani, ikisikia hiyo swala esiingilie. Gusa achia leo na gusa mpaka finali. Yanga oye! GSM hoye! Ally Kamwe hoye! Yanga rasora. Tangu 35 kuna mchezaji kama Dube? Kuna namba 10 kama Aziz Ki? Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sasa na kikosi chote cha Koro. Wana Yanga oye! Wote gusa achia. Gusa achia. Uchebe njoo malizia Uchebe.
Shetani, ngoja. Labda kipi ambacho kinakuaminisha leo lazima mtafunga MC Alger?
Kwa kifupi Mungu alivyomleta huyu kocha, mkimwangalia kwenye kwapa na muhuri wa Mungu, katika makocha ambao wameletwa na Mungu ni huyu hapa. Huyu ni kocha na kibali cha Mungu. Huyu kaja na mfumo unaitwa gusa achia. Tulienda kule tukaja na sufuri, haina tatizo. Tukaenda Kongo tukaenda kakuleta, tukaja na pointi 1, tukageuka naye, tukawa ngapi? Tukaja kwa mpiga Al Hilal, tuna 7. 7 jumlisha 3 ngapi? 7. Kuanzia viongozi wa Yanga wako vizuri. Tukija kocha yuko vizuri, wachezaji wako vizuri. Hii inaitwa gusa achia. Kwao. Wanaotaka kuangalia gusa achia, waangalieni mfano wa China, waangalieni Bruce Lee, Jet Li, waangalie na dunia yenu wako na kafa mtu. Kafa mtu. Sasa imekuja kwenye mpira. Gusa achia mpaka kwao.
Shetani, una lipi la kuambia wachezaji wote wa Young Africans kabla ya mchezo wa leo?
Ladies and gentlemen, nasema wachezaji wa Yanga wote Tanzania, nawaambieni ukweli, mko mahali patakatifu na mtapateni maendeleo kutokeni Yanga. Hakuna timu yoyote duniani kama Yanga. Mtamiliki mabilioni, mtamiliki wanawake, mtamiliki kila kitu. Gusa achia. Yanga oye! Manara TV oye! Ya, hii imeisha.
Okay, labda Simba wamefuzu tayari watani, labda una lipi la kuzungumza?
Tofautisha gorofa na nyumba ambayo sio gorofa. Gorofa klabu bingwa, nyumba sio gorofa ndo Simba. Simba bado ni mbovu. Tukiangalia pale awa kwanza mfupi, kinu kirefu. Hajui kucheza mpira. Haya, tukiangalia Kibu Denis. Kibu Denis anaumwa vidonda vya tumbo. Wameingia shirikishi kibahati bahati. Narudieni tena hilo nishaliongelea juzi. Simba, wachezaji wa Simba wanafananisha na wasanii ambao hawajui kuigiza. Wasanii ambao hawajui kuigiza, kompyuta ndio inawabeba. Na Simba ikiwa inacheza kompyuta ndio inabeba nini? Wana Yanga wote tunaimba wote, Yanga kufunga safi ila Yanga kufungwa mbaya yo. Yanga kufunga safi ila Yanga kufungwa mbaya yo. Imeisha. Simba leo, Simba kesho ikifunga wanikate kichwa, afu hicho kichwa kipige penalty hata kama imeshaingia robo.
Kwa haraka haraka, unaamini labda ni nani Watatupia magoli.
Ladies and gentlemen, kuna mchezaji mmoja pale Yanga ni Mtanzania, ni mrefu kuliko wachezaji wote, si mwingine Mzize, la kwake moja. Yanga oye! Alafu kuna mchezaji mwingine ni hatari, ni hatari, sio mwingine alichomfanya Hamisa mpaka leo atembei vizuri, na yeye anatupia. Yanga oye! Alafu pale round about hajawahi kufunga na leo anatupia, ni mweusi katoka Uganda, si mwingine Aucho. Aucho! Dada Goris, sasa ngoja niweke tena ahadi vizuri. Baba Rabiat, nasemaje? Emmanuel muwe tajiri. Leo msipompiga Mwarabu akanifunga, sipoingia robo finali, naweka ahadi ya kukatwa mguu kutwangia kisamvu. Naomba washabiki wa Makoro Ubaya Ubwela wachukue kisu, waende kwenye jiwe, hicho kisu kile kama cha Mchina, wakisugue kwenye jiwe. Hicho kisu kiwe kikali, halafu wachukue mguu wangu waweke kwenye mti wa umeme, waukate kacha kacha, halafu wa mguu watongee kisamvu, tobwe tobwe tobwe. Na serikali yetu tukufu esiingilie. Baba Rabiat, Manara TV, TV kubwa, haina tatizo na mtu, ndio TV ya kwanza Tanzania. Inayofuata ni ya 70 Marekani. Hii ndio Manara inayokuza mipira. Manara hoye! Imeisha hiyo.
Shetani.
Na mimi nashukuru pia.
Bwana.
Okay. Shabiki mwingine huyu hapa Young Africans, habari yako?
Mimi niko poa sana kama ninavyokuambia, gusa chia, twende robo finali. Na siku ya leo tumeshajipanga kweli kweli. Tunawaambia tumejipanga kweli kweli kuhakikisha alama tatu zinakuja da Young African na tunafikisha alama 10 kwenda kucheza robo finali. Na mipango yetu si kucheza robo finali. Ndio maana viongozi wetu toka mwanzo wamesema mipango ya safari hii ni mikubwa kuliko ya msimu uliopita. Ni kwenda kucheza nusu finali na finali yenyewe, aidha kuleta kikombe na Watanzania tunyanyue kwa paa. Yanga oye! Yanga oye! GSM oye! Yanga oye! Engineer oye! Ally Kamwe oye! Bwana, tunasema hivi kwa siku ya leo Mwarabu ameshakuja hapa. Amekuja mafungu mafungu kama movie fulani za zamani tunaita trailer. Kama trailer hivi. Sasa wanaowaletea trailer, sisi tuko kwenye movie muda mrefu. Sisi ni industry ya movie, sio movie zile za zamani tunaambiwa kwamba saidia kukuza filamu, saidia kukuza filamu. Tulishatoka huko.
Okay, sawa. Labda kipi ambacho kinakuaminisha, kwa sababu kocha wa MC Alger akasema kwamba na leo yeye lazima atafuzu hapa kwa Mkapa.
Yule kocha ni mdogo sana. Hata ukiangalia CV yake ni ndogo vibaya mno. Sasa tunataka tuambie, mmemwona